Sasa mimi boko kavamia shambani kwangu, nahitaji kuweza kumuondoa.
Ndio.
Ni njia ipi sahihi ambayo inaweza nikaitumia na kumuondoa boko bila kuweza kunidhuru mimi, lakini pia yeye mwenyewe akaondoka akiwa na amani yake?
Boko unajua ni mnyama mmoja aggressive sana. Si unaona? Kwa hiyo tunashauri kwamba ukiona boko kwenye shamba lako, sawa, ni vizuri ku avoid kwenda kumface wewe kama ambayo sio mtaalamu. Unaelewa? Kuna njia ambayo ya kutoa taarifa kupitia viongozi. Unatuma toa taarifa, watu watano zakafika pale immediately. Watu ambao wako karibu, si ndio? Lakini ile kwenda kumfuata boko mwenyewe inakuwa sio safe.
Yaani kuna haya matukio mengine huwa yanatokea. Naweza nikatolea mfano hata hapa hapa mjini yalitokea. Unakuta kiboko ametoka kwenye makazi yake, ametoka mtoni, kaingia mtaani. Mimi nimekutana naye. Natakiwa yani nijihami vipi ili asinizuru?
Si ndio? Okay.
Ukikutana na boko uko mtaani, unakimbia zigzag, unakata kona kali. Na kama unaweza kama kuna sehemu ya mtaro au daraja unaweza kuruka mtaro, kwa sababu boko ni mvivu kuruka. Aruki. Yaani hayo mambo ya makerokero hana, lakini pia mpishe kwenye njia yake. Yaani boko ni mnyama ambaye anakimbia amenyooka. Sasa usitake kwamba upishane naye hivi pembeni kama unavyopishana na binadamu, labda anatoka kanisani au anakuwa
Eh.
hivyo. Kwa hiyo mpishe, kimbia zigzag. Unaweza ukawa umeepukana naye. So unamuona unataka kupiga naye selfie, umsogelee. Unajua saa hizi watu wengi pia wanazurika kwa ajili ya mambo ya mitandao yanatuponza.
Mm.
Yaani kila mtu anataka yani aonekane kwamba alimuona mnyama fulani na hajamfanya kitu chochote.
Mm.
Siku hiyo huyo mnyama anaweza akawa hayupo katika hali nzuri akakujeruhi. Kwa hiyo saizi kinachotuponza sana ni yale mambo ya kutaka kumpiga picha, kutaka kupiga naye picha wewe pia, au kuita kuonyeshana, unayemuonyesha naye sasa anataka amsogelee.
Mm.
Hicho kitu ni kibaya sana, na madhara mengi sasa hivi yanatokea kwa sababu hiyo. Yaani ukija kuangalia klipu nyingi hata huko kwenye mitandao unaona mtu labda alitaka kumpa tembo maji, alitaka sijui kupiga naye selfie.
Mm.
Hicho kitu hakitakiwi. Yaani unavyomuona unatakiwa uende mbali kabisa. Kwa hiyo unaweza ukakimbia zigzag, lakini kama kuna sehemu ya mtaro na panda mtaro, kama kuna sehemu ya mlima panda mlima, shuka.
Ah. Mm. Ah. Sawa.
Lakini utoka kwenye njia yake. Kuna zile njia nyingine kabisa yani zimeiva, hata unavyokuwa maeneo ya mashamba yako unaona kabisa hii njia boko huwa anapita hapa, labda anakuja kunywa maji anarudi, au kuna kitu ambacho boko anafanya. Kanjia yake kwa ni kembamba kameiva sana.
Mm.
Zile njia zake jiepushe sana, usipite. Lakini endapo atakuta mtaani, kimbia zigzag. Kama kuna sehemu ya mtaro ruka mtaro, yani ile muda anaotumia kuja mpaka aruke huo umeshafika mbali sana.
Mm.
Au zigzag mpaka likimbie hivi afu lione ulikata kona huku lirudi, hapana.
Mm.
Baadhi ya wanyama wengi wamebadilisha maeneo ya ulaji kwa sababu ya ni kitu gani kinapatikana maeneo rahisi karibia na walipo wao. Kwa hiyo ukienda kwa mfano kama upande wa Maswa huko unaambiwa tembo ifika saa 12 ndio anasogea maeneo ya vijiji kutafuta chakula. Ni kwa sababu kule anaona ndo anapata kirahisi. Kwa hiyo wananchi wajiepushe kufanya shughuli za kibinadamu karibia na mipaka ya mapori ya akiba au na maeneo mengine yaliyohifadhiwa, ili kusudi kuweza kuwafanya hao wanyama waishi kwenye mazingira yao na sisi tuishi kwenye mazingira yetu. Na endapo watakuja kwenye mazingira yetu, basi wasiwe na madhara, kwa sababu mahitaji yao wanayapata kule kule. Yaani badala ya wewe kulima hifadhini akaja kwako akaja akala kwenye ghala la mpunga, basi wewe mwache aishi maeneo yake, ili akipita pale kwako, hata kama atakuwa anarudia mapitio yake ya zamani, basi akuache salama, kwa sababu atakuwa yeye anaishi kwenye mazingira yake na wewe unaishi kwenye mazingira yake, hamna uharibifu uliotokea kwenye mazingira yao. Kwa sababu kubwa ya hao wanyama wote tulioelezea wanakuja kwenye maeneo yetu kwa sababu ya uharibifu wa mazingira. Kwa hiyo wananchi wajiepushe.
Hakikisha unakuwa wa kwanza kulike na kushare kwenye mitandao yetu mbalimbali ya kijamii, na kama bado hujasubscribe ukurasa wetu, subscribe sasa na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu.